Moregas English Medium School iliyopo Nyairoma Sirari Tarime mkoani Mara inatangaza nafasi za masomo kwa wanafunzi wa chekechea mpaka darasa la saba. Shule yetu ni ya kutwa na bweni na ina mazingira mazuri yanayoruhusu mwanao kupata elimu na matokeo mazuri. Shule inatoa mafunzo ya kompyuta yanayomwandaa mwanafunzi kwenda sambamba na mabadiliko ya ukuaji wa teknolojia. Shule yetu ina viwanja vya michezo kwa ajili ya mazoezi ili kumjenga mtoto kimwili na kiakili. Shule ina walimu wenye weledi waliobobea katika taaluma ya ufundishaji ikiwemo malezi bora kwa wanafunzi. Itakumbuka kuwa katika matokeo ya darasa la saba mwaka 2021 shule yetu ilishika nafasi ya kwanza kiwilaya kati ya shule 122, nafasi ya pili kimkoa kati ya shule 745 na nafasi ya 22 kitaifa kati ya shule 11,909. Si hayo tu, pia shule yetu imefanikiwa kutoa wanafunzi 16 waliofaulu kujiunga na shule za vipaji maalum. Ewe mzazi, unangoja nini? Mlete mwanao Moregas English Medium School kwa elimu bora. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0756 736772.
Tarehe nakumbuka ilikuwa tarehe 22 siku ya Alhamisi, baada ya kuwa nimetoka hapa nyumbani nimeenda kwa jirani kuchaji simu, akaja kaka mmoja anaitwa Juma Ligamba, kaingia ndani na kumbaka mwanangu. Baada ya kufika nikaona watoto wa nyumbani kwao wananiita, mjomba ametoka huko anakimbia. Ndio kuingia ndani nikakuta ameshamjeruhi mwanangu, nikapiga yowe na kuanza kulia, watu ndio wakaja kushuhudia kitendo jinsi alivyomfanyia mtoto. Naiomba serikali nisaidie na ichukue mkondo wake kulingana na hili swala. Mtoto wangu ana miaka 19 lakini hatembei wala hakai, ni mlemavu wa viungo vya mwili, alipooza.
Okay.
Baada ya hilo tukio nilifika pale kwenye kituo cha polisi nikatoa maelekezo na nikaandikiwa barua, nikafika pale kituo cha afya, mtoto akachekiwa na akaonekana kweli amebakwa, nikapewa matibabu, mpaka sasa hivi anaendelea na matibabu.
Mimi kwa jina naitwa Hesha Kisibo, ni msaidizi wa kisheria kata ya Busegwe, lakini na pia ni mjumbe wa kamati ya MTAKUWA.
Anza na majina.
Tunafanya kazi eneo zima la wilaya ya Butiama. Mimi nilipopata taarifa ya hili tukio, nilikuja hadi kwenye tukio, nikafika nikamuona mtoto. Nilipoona mtoto, nikampigia mkurugenzi wangu wa Butiama Paralegal Organization, naye akaja akafika kwenye tukio. Tulipofika kwenye tukio, kweli tukakuta huyu mtoto alikuwa na hali mbaya sana, anatapika ovyo. Sasa ndo nikamuuliza mama, kwa nini anatapika hivyo? Anasema tangu afanyiwe huu ukatili ndo anatapika hivyo. Akasema dawa labda ndo zinamzidi. Akasema sijajua, au labda sijui ameumia sana, sijajua. Basi mimi na mkurugenzi wangu hapa tukamchukua maelezo. Tulivyomchukua maelezo, nikamuuliza hili tukio umeripoti kwa mwenyekiti wa kitongoji mpaka kwa mwenyekiti wa kijiji? Akasema ndio. Ulivyoripoti walikupa msaada gani wowote? Hawakunipa msaada wowote, ila waliniambia hivi basi huyu mtuhumiwa hana akili, labda tu atafutwe achapwe fimbo aachiliwe. Lakini hapo hapo mtuhumiwa alikuwa amefanya nini? Amekimbia. Amekimbia akawa ameonekana maeneo ya Mumazami. Kule Mumazami ndo ndugu na jamaa wa huyu mtoto wakashirikiana, wakakimbia, wakaenda kumtafuta. Walipofika pale Mumazami ndo wakamkuta yupo anataka kupanda gari kwenda Mwanza, wakawa wamemkamata ndo wakamrudisha huku. Walipomrudisha huku wakampeleka kituo cha polisi. Kulingana na hili tatizo, kwa kweli sasa hivi dunia imebadilika sana. Yaani dunia sasa tuseme imekuwa ni dunia ya kinyama na shetani. Hawa walemavu wanafanyiwa sana ukatili wa kijinsia, ila wazazi wengi na walezi wanafumbia, unakuta wanayamaliza tu, wanakaa meza ya makubaliano, wakisha kubaliana yanaisha tu na ukatili unaendelea. Leo anafanyia mtoto wa kwangu, kesho anafanyia wa kwako, na ndio hivyo sasa, hautaisha huu ukatili wa kijinsia, utaendelea kuendelea. Sasa ingekuwa wanapeana ushirikiano, sasa wanawakamata wale watu wanapeleka ndani, ukatili ungekuwa unapungua, watu wanaogopa. Lakini kulingana na wanavyofanya makubaliano na meza za makubaliano, wakishakaa wanakubaliana, sasa huyu mtu hata ukimpeleka akafungwa huwezi ukapata kitu chochote, ngoja tukupe hata 50,000 au 200,000, tutakuwa tumemaliza kila kitu. Sasa mimi ni shauri wananchi wasikubali kukaa hizi meza za makubaliano.
Hizi meza za makubaliano ndo zinazidi kuchochea nini ukatili wa kijinsia.
Naitwa Devota Paski, afisa ustawi wa jamii wilaya ya Butiama. Matukio ya ukatili wa kijinsia kwa wilaya ya Butiama yamekuwa ni mengi na yanaathiri jamii yetu. Kwa mfano, hivi juzi imetokea tukio la ukatili wa kijinsia kwa mtoto mlemavu mwenye umri wa miaka 19, lakini anaonekana kabisa kwa sababu ya ulemavu wake ni kwamba anashindwa kujikimu na uwezo wake pia wa ufahamu wa kiakili ni mdogo kama hivyo ana ulemavu. Kwa hiyo alikuwa amekaa nyumbani kwao, mama yake akawa ametoka tu kwenda kwenye mji mwingine, akatokea baba mtu mzima tu mwenye umri wa miaka 47 akambaka na kumfanyia kitendo cha ukatili huyo mtoto. Hatua zilizochukuliwa mpaka sasa, bahati nzuri tunashukuru wazazi na majirani waliweza kuripoti kitendo hichi polisi, na mtuhumiwa mpaka sasa hivi yuko ndani amechukuliwa hatua. Wito kwa jamii ya wilaya ya Butiama, tunaomba tuzidi kupinga vitendo vya ukatili, na pale popote unapoona kama hapa majirani walishirikiana na wazazi kutoa taarifa polisi, na hatimaye mtuhumiwa akafikishwa polisi na akakamatwa, na sasa yuko ndani na uchunguzi unaendelea. Tupaze sauti, tusiwaache watoto wetu wawe wahanga, maana matukio ya ukatili wa kijinsia katika wilaya ya Butiama yamekithiri, si tu kwa watoto wa kike na kwa watoto wa kiume.
Sisi kama shirika, baada ya kupokea taarifa hii kutoka kwa afisa ustawi, tumefika ili tuweze kumsaidia mtoto huyu mwenye ulemavu msaada wa matibabu zaidi, kwa sababu baada ya kufanyiwa vitendo vya ukatili alipelekwa hospitali na PF3 ikajazwa, lakini baada ya hapo amekuwa anadhoofu, anashindwa kula chakula, kila chakula anatapika na anakuwa na homa kali. Kwa hiyo tumekuja ili tumpeleke hospitali ya wilaya ili aweze kupatiwa msaada wa matibabu.
Mnamo siku ya tarehe 23 mwezi wa 9 tulimpokea mteja hapa kituoni kwetu ambaye aliletwa na mzazi na mlezi wake, lakini pia alisindikizwa na polisi kwa kuwa alikuwa na tuhuma ya kubakwa. Kwa hiyo sisi tulimpokea tukamfanyia uchunguzi, lakini pia tulifanya vipimo stahiki kulingana na tatizo hilo ambalo liliripotiwa, na baadaye tulimjazia fomu ya polisi P3 kwa ajili ya kuendelea na taratibu zingine za kisheria. Kwa hiyo pia tulitoa ushauri kwa mzazi ambaye anamlea, kwa kuwa mtoto huyu pia ni mlemavu tangu kuzaliwa kwake.
Ni kweli nilipokea taarifa za tukio, nilikuwa sipo karibu. Lakini kwa kuwa sikuwa karibu, nilimshauri nikampa na namba ya mtendaji ashughulike nao ili watakapomuona aliyehusika wamkamate. Lakini baadaye alinipigia mjomba wake simu akaniambia kwa naye akanipa habari za kwamba mtoto amefanywa hivyo. Basi nikamwambia wachukue hatua, atakapomuona tutashirikiana kwa ajili watanipigia ili tumkamate. Lakini baadaye nilipokea taarifa wamemkamata Makutano. Na sisi tuna vikao vya ulinzi shirikishi. Kwa hiyo baadaye nadhani tarehe 30 tunakaa, nilishapeleka kwa katibu taarifa, nadhani tarehe 30 tunalijadili kwa ajili ya kuchukua hatua zaidi. Ingawaje zimetanguliwa kuchukuliwa, tunashukuru zimeshachukuliwa, lakini sisi tunalikemea kwa kweli tatizo hili. Ni tukio kwanza, mtoto mwenyewe ni mlemavu, ambavyo kwa kweli sijui hata huyu bwana yeye, ingawaje pamoja kama na yeye huwa sio mzuri mzuri, sijui yeye alionaonaje, hata tunashangaa. Na sisi hatuungi mkono jambo hili, ni la aibu kwa namna zingine.